Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya sosi ya bechamel ambayo inajulikana ni mama wa masosi. Na natumia siagi hapo. Tutatumia na unga wa ngano na maziwa ya baridi. Kwenye chuma chetu hapo, moto uwe wa kiasi mdogo, na nimeanza kuyayusha siagi. Na kwa kipimo cha bechamel, siagi na unga inatakiwa iwe sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimetumia vijiko vitatu vikubwa vya siagi na vijiko vitatu vikubwa vya unga. Siagi kisha kuyayuka kuanza kufanya mapovu kama hivyo, tuko tayari kutia unga wetu. Utapika, na hii inaitwa roux. Roux utaipika kiasi dakika 3 mpaka 4 mpaka 5 wakati moto ukiwa mdogo, lakini isibadilike rangi, kwa sababu ikianza kubadilika rangi na ladha pia itabadilika. Kwa hivyo utaipika vizuri. Mimi yangu nimetia rangi kidogo, lakini sio muhimu. Sasa hivi niko tayari kutia maziwa, na maziwa yangu nimeyafanya mafungu matatu. Naanza na la kwanza. Na kwa nini natumia maziwa baridi? Ili sosi isifanye madonge madonge. Utachanganya vizuri mpaka kisha kuanza kuwa nzito kama hivi. Tutaongeza fungu la pili la maziwa. Na kwa kipimo cha maziwa hamna kipimo maalum, inategemea wewe unatumia hii sauce unaitumia kwa kitu gani. Kama unataka iwe nyepesi utaongeza, kama unataka iwe nzito utapunguza. Sasa hivi mimi niko tayari kuongeza fungu langu la tatu. Mimi nimetumia vikombe 2.5, yani kiasi milligrams 550 hivi kwa pishi hili. Sasa hivi niko tayari kupunguza moto, niache ipike. Na huwa napenda kutia vitu aina viungo mbalimbali kutia ladha. Saa nyingine natia kitunguu thom, leo nimetumia kitunguu maji na hilo jani kavu la bay leaf na tangawizi, karafuu. Alafu utapunguza moto, utaacha jipike kiasi dakika 10 mpaka 15 kwa moto mdogo mdogo, na pia uwe unakumbuka kuja kuikoroga ili isigande chini. Na ukitaka kujua hasa kama sosi yako iko tayari, utatia kijiko kama hivi, alafu utaifuta kwa kidole. Unasema sosi yako isichanganyike kutoka juu wala kutoka chini, iwe imekaa vile vile kwenye kijiko, ndo unajua kama ni tayari hasa, lakini sio lazima. Nimeona ni vizuri kujua kama utapenda. Hapo tayari kutia chumvi, nimetia chumvi kidogo na pilipili manga ya kusaga. Wenyewe wanapenda kutumia pilipili manga nyeupe, lakini mimi sipendi sana. Na pia tutasagia na kungumanga kidogo, yani nutmeg, kwa ladha nzuri. Alafu tutachanganya vizuri. Na sauce hii ya bechamel unaweza kutumia kwa mapishi mengi sana. Unaweza kutumia lasagna, unaweza kutumia scallop potatoes, yani kuna mapishi ya aina nyingi nyingi sana unaweza kutumia sauce hii. Mimi kwa leo nimetumia mapishi ya makaroni ya design hii ambayo inaitwa penne. Nimepikia na mboga ya broccoli, na pia nimemchoma kuku wangu, nimemkata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Alafu nimenyunyizia kidogo paprika, lakini sijui kama mtaona, na pia nimetia unga wa kitunguu maji na pia na unga wa kitunguu thom ambao pia nimefanya video, nitakutilieni link kwenye description box hapo chini kama mtapenda. Alafu nimetia na cheese ya parmesan na pia cheese ya mozzarella. Hili ni pishi ambalo mimi nalipenda kulipika nikiwa sina wakati, na watoto wanalipenda sana, maana ni kitu cha mara moja na kitu kinashibisha. Alafu tachanganyisha vizuri. Tamwagia sosi yangu kidogo, bakuli lilikuwa dogo lakini nimeiwahi. Alafu tachanganya vizuri. Kwanza tutoe hayo majani na vitunguu ambavyo vilikuwa vimeachana humu ndani. Ilikuwa ni vitoe zamani lakini nimevisahau. Tachanganya vizuri. Alafu nimemwagilia cheese tena.
Na kabla hapo nimetia maziwa kwenye hicho chuma changu kumaliza maliza ile sauce. Na unaona sauce ukiwa umepika vizuri inakuwa haigandi kwenye sufuria. Alafu nimemwagilia na cheese. Na sauce hii ukumbuke kama kila ikizidi kukaa inakuwa nzito. Kwa hivyo ukiwa unapikia sauce kama hii ni vizuri chakula ukile wakati bado kimoto. Kwa hivyo nimetia kwenye oven kiasi dakika 15 mpaka 20 kwenye moto wa 350 Fahrenheit. Okay, sasa hivi kama mnavyoona chakula chetu tayari kizuri, kimependeza sana na very simple. Naona kwa hivyo unaona kama hapo inaonekana maji maji, lakini baadaye kisha kukaa itazidi kuwa nzito. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini ya tarehe kwenye description box.